Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Alright, ikiwa leo ni Thursday, Throwback Thursday ya Novemba 22 mwaka huu 2018, ninayo hii hapa story kutokea kwenye mtandao wa Instagram. Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo. Kama utakumbuka siku kadhaa zilizopita, Rais John Pombe Magufuli alitoa kauli kuhusiana na siku ya uhuru Tanzania ambayo ni Disemba 9 mwaka huu 2018 na kusema kuwa instead ya kufanya sherehe na vitu vingine, basi pesa hiyo itumike kujenga hospitali jijini Dodoma. Na akasema hospitali hiyo itaitwa Uhuru Hospital. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mchekeshaji Idris Sultan, amesikia kauli ya Rais John Pombe Magufuli na ameamua kumpa ushauri kuhusiana na kauli hiyo ambayo rais ameisema. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Idris Sultan amepost picha ya Rais John Pombe Magufuli na kuandika caption inayosomeka hivi: Dear Mheshimiwa Rais, I love your work ethics na jinsi ulivyo na uchu wa maendeleo, ndio maana nilikusupport mwaka 2015. Nasema hayo ili ujue I am with you mostly, na akupendaye sio mnafiki. Hii nchi inapoteza wazalendo siku hadi siku na siwezi laumu kwa sababu watu wanakosa passion. This is a beautiful country, tena sana, ila watu wake hatujui uzuri wa hii nchi na tuipende vipi. Kutengeneza uzalendo kuna umuhimu wa kuijua historia yetu kwa undani ili watu waweke attention kwenye historia, basi muhimu kuonyesha uzito wa matendo yaliyofanyika katika historia. Kuonyesha uzito huo basi ni kuadhimisha makubwa yote yaliyofanyika katika historia. Kama nilivyosema juu, tunapoteza wazalendo. Vijana wadogo sasa hivi wanakuwa wakiichukulia nchi poa poa tu, hawajui uzito wa uhuru walionao kutembea kwenye hii ardhi. Vitu kama hospitali ni muhimu sana, ila natamani ingekuwa kwenye bajeti yake ya afya. Isifike wakati tuchague kati ya kusherehekea juhudi za kutafuta uhuru wa nchi na afya. Kila suala lina umuhimu wake, ni ngumu kuchagua either ule au upumue. We need both. I am scared we are losing patriotism, na kidogo kidogo tutatengeneza vijana wanaopata madaraka katika ofisi yako, ila wataangalia maslahi yao tu. Yes, inafika huko. It's too late, umefanya maamuzi na you are the president. Ndio kauli ya mwisho, ila naomba ulione hili katika jicho langu. Alafu akamalizia kwa ku hashtag Jopo. Kwenye social networks zetu zote, iwe Facebook, Instagram, Snapchat, jina ni moja tu la Millard Ayo. Na kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, fanye kusubscribe alafu kisha bonyeza alama ya kikengele. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.